Karibu
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up. Shamba Shape Up imetembelea maeneo mengi ya ukanda huu: Kenya, Uganda to Shamba Shape Up Uganda na Zambia.
Welcome
Welcome
to Munda Makeover. Wadudu na magonjwa ndiyo changamoto kubwa unapokuza mimea yako. Ndiyo sababu kwa nini wakulima wanapoteza kiasi cha na muda mwingine mavuno yao yote.
Katika kipindi chetu cha leo, tutajifunza kuhusu baadhi ya njia tunazoweza kutumia kupambana na changamoto hii.
Basi ungana nasi tujijuze mengi kwa
Shamba Shape Up. Kituo chetu cha kwanza ni katikati mwa Zambia, kukutana na Kozi na Kachinana na kupata baadhi ya vidokezi muhimu namna wanamudu changamoto kubwa ambayo ni wadudu na magonjwa shambani.
Wiki hii tuko Shipangwala katika mkoa wa Kati.
Na tumemtembelea Michael Mainga.
Michael amemuoa mkewe Catherine na pamoja wana watoto wa 7.
Shamba lao ni la ekari 15.
Ninapenda ukulima sana. Ni labda tu wakati mwingine bei ya mazao huwa si nzuri sana, lakini hata hivyo bado nawekeza kwenye ukulima kwa vile napenda kuona mimea ikinawiri. Ni njia nzuri sana ya mapato.
Kudhibiti wadudu ni ujuzi muhimu sana kwa mkulima yeyote. Wadudu hawa huharibu mimea yako. Pia madawa yanayotumika kuwaangamiza ni ya bei kali, tena ni yenye sumu kali isipotumika kwa njia ipasavyo. Sasa kutana na Tinongwe Gondwe kutoka katika Wizara ya Kilimo. Ni mtaalamu wa uondoaji wa wadudu shambani kwa njia asili ambayo ni nafuu na si haribifu shambani. Bwana Mainga, je, ni wadudu wa gani wanaokusumbua shambani?
Kwa mimea kama mahindi shambani, kuna wale wadudu hatari sana wanaojulikana kama viwavi jeshi.
Aha, viwavi jeshi.
Ndiyo. Ikija kwa kilimo cha bustani, kuna vidukari, nzi weupe na viwavi au mabuu wa kula matawi.
Je, ni jambo lipi tunaweza kufanya ili kumsaidia Bwana Mainga?
Ningemshauri Bwana Mainga kufanya uondoaji wa wadudu shambani kwa kutumia njia asili au Integrated Pest Management. Inazingatia mambo matatu ya muhimu. Kuna njia ya kuzuia. Hapa unazuia mimea kushambuliwa na wadudu. Kisha kuna kufuatilia au kukagua mimea ili idadi ya wadudu isiweze kuongezeka, kwa sababu kuna wakati idadi ni ndogo sana na inaweza kuwa ghali sana kuweza kuingia shambani na kuwaangamiza kwa kupiga dawa. Kisha sasa kuna udhabiti au uangamizaji wenyewe ambako unafika shambani ili kuweza kumaliza idadi yao. Sasa hapa kwa udhabiti au uangamizaji kuna njia tofauti: njia ya kiasili, njia ya kibiolojia, njia ya kutumia kemikali moja kwa moja ambayo inapendekezwa kuwa njia ya mwisho.
Je, unaweza tupa mifano ya njia ya kibiolojia?
Kwa mfano, mdudu wa kombapaa au ladybird ndiye hutumiwa kumaliza idadi ya wadudu aina ya vidukari, kwa vile wanakwenda mle ndani na kuwala wadudu wale, itapunguza idadi yao.
Je, ni mimea yepi ambayo yanaweza kuvutia wadudu au ladybird?
Maua, dania na ua la lavenda ni maua mazuri yakipandwa karibu na hata nyumbani. Ukipanda maua haya kwa wingi, inaongezeka idadi ya ladybird pia. Kisha tunaongelea njia ya kemikali kama njia ya mwisho. Kuna kemikali yenye sumu kali zaidi ya mengine.
Je, mtu atajuaje kemikali fulani ina sumu kali kwa binadamu?
Kuna njia ya kutambua kwa kutumia rangi tofauti. Ikiwa nyekundu, hiyo inamaanisha kuwa kiasi cha sumu kiko juu na imepigwa marufuku. Rangi ya samawati pia ina sumu ya juu, hivyo inapatikana kwa urahisi, ila inapaswa kutumika kwa umakini.
Sawa.
Kisha tuna rangi ya kijani kibichi, viwadudu wa kiasili. Idadi ya sumu ni ya chini kabisa. Mara nyingi huwa inatengenezwa kwa kutumia mimea mingine. Pia njia nyinginezo ambazo tumezungumzia pia tutaangalia.
Ni jambo zuri sana, haswa kwangu mimi.
Asante Kachinana na timu ya Shamba Shape Up kutoka Zambia. Hata hivyo, bado tunaendelea kujifunza jinsi ya kupambana na hawa wadudu na magonjwa tukitumia mbinu za kibiolojia, kemikali na asili. Hebu turudi Kenya huko Homa Bay na tujifunze zaidi kutoka ICIPE kuhusu namna ya kupambana na wadudu maarufu na sugu.
Huyu ni kiwavi jeshi na ni mdudu maarufu Kenya kwa sasa, na anaweza kuharibu mavuno yote ya mahindi na mazao mengine. ICIPE ni shirika linaloongoza duniani linalotumia mbinu inayoitwa push pull, vuta sukuma, kudhibiti huyu mdudu. Nimekuja kukutana na mtaalamu mkuu wa ICIPE Dickens Nyagol kujua kwa nini push pull ni muhimu kwenye kupigana na viwavi jeshi.
Bila shaka Bwana Dickens, viwavi jeshi ni viharibifu sana. Na nyinyi kama wanaisipe, najua mko na jitihada ambazo mmetia ili kumalizana au kupambana na viwavi jeshi, ndio?
Tuko nayo.
Yajihitaji.
Inaitwa sukuma vuta ama push pull.
Push pull inaweza kutumika kudhibiti wadudu wa mabuu au stem borer na hata kiwavi jeshi. Buu au nondo wa kiwavi jeshi kinafukuzwa na mkunde wa desmodium na kuvutwa na nyasi za nepia. Pia wakulima wanaweza kutumia nyasi za bracharia badala ya nyasi za nepia. Hebu tuangalie push pull kutoka hapo juu. Hapa ndipo nyasi za nepia au bracharia zimepandwa kuzunguka usio au kingo za shamba. Na hii hapa mistari ya desmodium iliyopandwa katikati ya mahindi yenye nafasi nzuri. Sasa wacha tuelezee jinsi push pull inavyofanya kazi. Mahindi yanachanganywa na desmodium. Desmodium inatoa harufu mbaya inayowasukuma mabuu kutoka kwa mahindi. Nyasi za nepia zinapandwa kuzunguka shamba kuvuta mabuu waliokomaa kutaga mayai yao kwenye nepia badala ya mahindi. Harufu asili ya nyasi za nepia au bracharia huwavutia wadudu. Huu mfumo unadhibiti wadudu, mabuu au stem borer na pia viwavi jeshi vyema. Rahisi, sukuma, vuta.
Na mtindo huu au teknolojia hii mlianzia siku gani?
Hii mtindo ilianzishwa mwaka wa 1998 kwa sababu ya stem borer. Baadaye pia ikatumika kumaliza maneno ya striga weed. Lakini wakati fall armyworm ilikuja, wakulima wakatuambia ya kwamba mashamba yenye imepandwa na sukuma vuta haijaharibiwa na fall armyworm.
Kwa hivyo wewe ungependa kuhakikishia wakulima kwamba mfumo huu au mtindo huu unafanya kazi?
Ninahakikishia na wakulima ya kwamba hii mtindo inafanya kazi vizuri kumaliza viwavi jeshi ama fall armyworm.
Desmodium sio tu inafukuza baadhi ya wadudu wabaya ambao wanavamia mahindi na mboga mboga. Pia inapiga jeki udongo wako kwa nitrojeni na kufanya udongo wako uwe na rutuba zaidi.
Mimi siwezi kuamini bila kujionea na macho. Kwa hivyo ningeomba kama unajua mkulima yeyote ambaye yuko karibu hapa ambaye ameutumia mfumo huu, tuende tujionee kwa macho ili niweze kuamini, alafu pia tuambie vile mfumo huu umemsaidia. Sawa sawa. Hebu tuende tuone.
Sasa.
Victor ni mfano mzuri wa mkulima kutoka kaunti ya Kisumu anayehudumia shamba lake la push pull vizuri.
Bwana Victor.
Hello.
Habari yako bwana?
Jambo jambo. Karibuni sana, karibuni sana.
Sasa unapambana na kwekwe ama namna gani?
Hii sio kwekwe, kwekwe iko, lakini kitu muhimu nataka ni palilie hii manyasi yangu ya desmodium na shamba mahindi.
Usimamizi mzuri wa push pull, mkulima anafaa kujiandaa kivipi?
Kujiandaa labda ukianza kulima, inataka shamba ile imetengezwa vizuri, hakuna makwekwe mingi, unatengeza safi, halafu ukishatengeza vizuri wakati wa jua, halafu ndio wakati wa mvua unaanza kupanda.
Aha. Kwa hivyo na hii nyasi ya Desmodium, mkulima anafaa iwe nafasi gani kutoka kwa mahindi?
Mahindi na mahindi sentimita 75. Alafu Desmodium inakuwa katikati yao kabisa.
Na ikuwe kwa urefu gani Desmodium?
Desmodium inategemea vile shamba pia iko na vile mnatengeza shamba yako. Kama shamba sio mzuri itakuwa fupi kidogo, lakini kama shamba ni mzuri itakuja juu. Inategemea vile shamba iko. Lakini ikiwa juu sana unaweza kukata kidogo zile zinafunika mahindi ndio upate namna ya kupalilia mguu ya mahindi.
Hebu basi tuangalie namna shamba lako linavyoweza kugeuzwa kuwa la manufaa kwa kutumia nyasi za Desmodium na Napier au Brachiaria kwa push-pull kama shamba la Victor. Kwanza, fyeka na andaa shamba lako wakati wa kiangazi. Mbegu za mkunde wa Desmodium ni ndogo, kwa hivyo vipandwe kwa udongo laini bila madonge. Pima na weka alama kwenye shamba lako la push-pull kama mita 50 kwa 50. Kama unapangia shamba kubwa la push-pull, basi gawa shamba lako kwa makonde ya 50 kwa 50. ICIPE inapendekeza kupanda mishororo mitatu ya nyasi za Napier au Brachiaria kuzunguka mipaka ya shamba la mahindi. Uwekaji alama na kuacha nafasi ni muhimu, na nyasi za Napier au Brachiaria zinapaswa kupandwa sentimita 75 kati ya mishororo na sentimita 50 kati ya nyasi za Napier au mimea Brachiaria katika mshororo. Hakikisha mahindi yana umbali wa sentimita 1 kutoka kwenye mshororo wa ndani wa Napier au Brachiaria. Na kumbuka, kupalilia katikati ya nyasi za Desmodium na mahindi ni muhimu sana. Kwa shamba lake, Victor na sehemu mbili zilizokaribiana. Shamba moja ni la push-pull na nyingine halina. Hajaamua kuweka sehemu zote mbili push-pull, ilhali eneo lote ni tofauti ukilinganisha uvamizi wa wadudu.
Sasa kama wewe mkulima wa push pull, hebu tuambie sasa umeona manufaa gani?
We push pull imenisaidia ndugu yangu. Hivi viwavi ama hawa wadudu wanaharibu waharibifu. Siku hizi sioni kwa hii shamba ya push pull. Sijaona hata mmea moja ikiathirika. Kwanza nilipanda ile mahindi pale chini.
Aha.
Ilipofika karibu na pita magoti ile mahindi ya chini nililia.
Sasa ulilia kwa nini?
Kuona nimeona viwazi zimeingia kwa shamba.
Viwavi. Aha.
Na ziliingia kwa wingi mpaka nikajua mara sitapata matokeo mazuri kwa shamba.
Ukaona tu ulie.
Nililia.
Kwa hivyo wewe hata hutaki kutazama pande ile.
Huko ilinichukiza. Ile tu ni shamba yangu naona, lakini huko ile harvest huko mara hii haitakuwa kawaida.
Ile inakuchukia. Ile ni pande ya machozi, hutaki kuangalia pande hiyo.
Cause kawaida mahindi ile imetoka vizuri kuanzia chini, unapata mahindi kiasi mzuri, ukiangalia unafurahi. Na ile imefinywa na viwavi ni mahindi unapata kitu kidogo, ile haina afya.
Kwa hivyo hata kwa soko haitakikani huko.
Haina ladha kwa soko. Lakini hapa hii kuna matokeo mazuri, hata mahindi yenyewe unafurahia, ukipeleka kwa soko unafurahia. Ya pili ni kwamba kwanza kuna hii ugonjwa unaitwa striga weed.
Striga. Kwa ile ya striga.
Imemaliza. Kwekwe. Imemaliza kabisa, siku hizi haiko kwa shamba yangu.
Aha.
Alafu ya tatu, mimi ni mkulima wa ng'ombe. Mimi nimeweka ng'ombe za grade za maziwa. Napata chakula kamili ukitumia Desmodium na hii Napier grass, maziwa inakuwa mingi zaidi kuliko Napier peke yake.
Ukilinganisha kipato cha maziwa wakati unampatia ng'ombe wako Desmodium na bila kumpatia Desmodium, unaona huo
Iko tofauti kubwa. Iko tofauti kubwa.
maziwa inaongezeka.
Kama ulikuwa unapata lita 8, sikio utapata 9 na nenda 10. Unaona tu mara moja tap.
Kazi nzuri sana, kazi nzuri, asante.
Nimeshukuru. Asante.
Sukuma vuta imeonekana pia kufukuza wadudu wengine kama vile vidukari na nondo au diamond bark moth. Mboga mboga zinazoweza kunufaika kutokana na teknolojia ya push-pull zinajumuisha sukuma wiki na kabeji, nyanya, vitunguu na mboga za kienyeji kama managu. Wakulima wanaweza kupanda Desmodium, mahindi na mboga mboga, na kisha kuongeza mavuno yao kwa kupanda mboga mboga katikati ya msimu wa mahindi. Kwa ajili ya push pull kufanya kazi, panda desmodium, mboga mboga na mahindi katika mishororo ya kipishana, kila moja sentimita 37 kiumbali. Kama chaguo, panda brakeria au nyasi ya nepia kuzunguka mwisho wa shamba. Kwa mbinu hii utapunguza matumizi ya dawa za wadudu huku ukiongeza rutuba kupitia matumizi ya desmodium ambayo pia unaweza kulisha mifugo wako. Kwa taarifa zaidi kuhusu hili, wapigie simu iShamba kwenye nambari 0711082606.
Ungana nasi baada ya mapumziko mafupi ili kujifunza kuhusu jinsi ya kuwashinda wadudu na magonjwa kwa kutumia mbinu za kemikali au madawa na asili kuhakikisha mavuno yenye afya kutoka shambani kwako.
Tuonane baada ya mapumziko.
Karibu tena
Kwenye Shamba Shape Up. Katika kipindi cha leo tunajifunza yote kuhusu jinsi ya kupambana na magonjwa shambani kwako. Mpaka sasa tumejifunza kuhusu mbinu ya sukuma vuta. Sasa ni wakati wa kugeukia taratibu za usimamizi mzuri wa mimea ili kukinga na kudhibiti wadudu. Lakini kwanza, hebu tusikilize kinachoendelea katika hali ya hewa ya wiki ijayo.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua viwango vya chini Kenya nzima. Kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini zitaendelea kupata mvua kidogo chini ya milimita 5 katika wiki. Hii itanyesha Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir, Meru, Tharaka, Kitui, Makueni hadi Kajiado. Tofauti pekee ni maeneo ya chini ya Garissa ambako kutapata mvua ya wastani ya milimita 50 kwa ujumla katika wiki. Kaunti nyingi za pwani zitapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Tana River na Taita Taveta zitapata mvua kidogo inayofikia milimita 15. Katikati mwa Kenya kutapatikana mvua kidogo ya hadi milimita 15 wiki nzima. Hii itanyesha kaunti za Laikipia, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, vilevile Nairobi na Kiambu. Embu itapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika wiki. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa pia watapata mvua kidogo ya hadi milimita 15 wiki nzima. Hii mvua itanyesha Turkana, Pokot Magharibi, Baringo, Trans Nzoia, Nakuru hadi Narok. Huku Nandi, Kericho na Bomet zikipata mvua ya wastani inayofikia milimita 50 katika wiki. Maeneo ya magharibi na Nyanza yatakuwa na mvua kidogo inayofikia milimita 25 katika wiki hii. Hii itanyesha Busia, Vihiga, Kisumu, Homa Bay na Migori. Ilhali Bungoma, Kakamega, Nyamira na Kisii zitapata mvua ya wastani ya milimita 50 katika wiki hii. Mkulima, karabati mianya yote katika banda lako la kuku na ng'ombe ili kuwaweka katika hali nzuri msimu huu wa baridi. Namna hii utawalinda mifugo wako kutokana na magonjwa yanayoendana na baridi kama vile homa ya mapafu inayowapata sana ndama na ugonjwa hatari wa njia za pumzi katika kuku. Palilia mimea yako kutumia mkono, kukata kwa kutumia panga au viua kwekwe vilivyopendekezwa. Kata nyasi au majani yako mabichi ya malisho kama vile nepia, brakeria, kaliandra na utengeneze silage. Hii itahakikisha mifugo wako wanalishe hata katika msimu wa kiangazi. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako na ushauri zaidi, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Niaje wasee, naitwa Elias and I'm passionate about agriculture.
Aje aje wasee, mi naitwa Magi na ukulima ni usanii kwangu. I don't know. Have you heard of Shamba Shape Up podcast?
If not, you can listen to the Shamba Shape Up podcast for all farming information.
Yes, from planting to harvesting and from breeding livestock all the way to the marketing stages.
Here is the best part. Unaweza sikiza na mokoro wako, mabeshte zako, from anywhere at any time.
Bora uko na tenje na internet iko poa.
Yes, and to join us, go to Shamba Shape Up Podcast na ukumbuke, ngoma moja, episode moja.
Ngoma moja,
Je, uko makini kujifunza zaidi kuhusu jinsi upangaji mzuri unaweza kudhibiti wadudu na magonjwa kutoharibu mimea yako? Hebu tuungane na mkulima Naomi anapokutana na mtaalamu wa mimea Duncan ili kujifunza kuhusu hili.
Ya kwanza, wakati unaanzia kilimo chochote, na especially hapa tunaongea mambo ya nyanya, ni vizuri upate kuelewa mchanga yako iko namna gani, na hapa tunaongelea mambo ya rotuba ile iko kwa mchanga, upate kujua ni madini gani yako na yale pengine yanakosekana. Na wakati ule ukifanya ile soil test ama kupimiwa mchanga yako, wakati pale ataangalia ile madini iko kwa mchanga na ile inakosekana, na ataweza kukueleza ni kitu gani ama ni fertilizer gani utakuja kuongezea. Ya pili, pale pale unaangalia yale magonjwa pengine iko kwa mchanga yako, unapata kuona ile magonjwa ama inadhuru ule mmea wako wa nyanya ukileta kwa shamba. Kutoka hapo sasa ndio unaingilia sasa kulima, unakuja unatafuta mbegu yako, na hapa ni zile mbegu zimethibitishwa na especially zile tunaita F1 hybrid. Hybrid unapata inatoa mazao mingi. Pili iko na ubora ule wa shape ile ya nyanya. Tatu inastahimili ile joto ama hali ya anga, na pili bado inastahimili magonjwa na wadudu.
Ninawezaje kuyajua haya magonjwa, nijue ni mdudu ama ni mgonjwa, na nitajua nitaangamiza kivipi?
Wakati tumeingia sasa kulima nyanya na tuko na mimea yetu, tuko na miche, hapo ndio sasa tunakuja na program ile inaitwa spray program. Inakuguide ama inakuelekeza vile utaweza kupigana na wale wadudu na magonjwa. Kuna mdudu sugu ambaye sasa anavamia wakulima wa nyanya, anaitwa Tuta absoluta. Unapata anatomboa tomboa matunda yao na bado anatomboa tomboa matawi. Ukiangalia tawi ina michoro. Huu chorachoraji ni huo mdudu anachola wakati anavamia miche yako ama mimea yako kwa shamba. Na ni mbaya sana, anavamia shamba lako, anamaliza nyanya zote, matawi na matunda anaharibu.
Wadudu wanakula majani kwa ndani na kuacha alama nyeupe. Majani ni muhimu sana kwa sababu yanatengeneza chakula kwa ajili ya mimea ambao baadaye inakupa nyanya kubwa zenye afya. Hivyo yanapoharibiwa, mavuno yako yatashuka au kupungua.
Nyanya sana sana yale magonjwa sugu utayapata ni late na early blight. Ukiangalia matawi yetu unaona kama imechomeka chomeka, imeungua. Na hiyo ndiyo baridi sasa. Na wakati mwingine ikiendelea inafanya hata matawi yake yote ikauke. Na pale unapata anapoteza mapato kwa sababu ikifanya vile inachoma matawi, inachoma bado matunda na bado inachoma mpaka maua. Unapata amepoteza kila mapato yake.
Wakati maji yanatua kwenye majani ya mmea na hali ya hewa ikiwa ya joto, hii hutoa nafasi au mazingira ya kuvu kuota. Ni hii kuvu ndio inasababisha koga au doa ya kuchomeka katika nyanya. Njia bora ya kuzuia kuvu ni kupalilia mmea wako wa nyanya mara kwa mara. Ili kudhibiti kuvu ya baadaye, hakikisha unapogoa majani ya chini ya nyanya. Hii itasaidia hewa kuzunguka vizuri kwa uhuru kuzunguka mmea wako. Pia unapaswa kuwekea mti nyanya zako. Kuwekea mti kunafanya mmea uwe imara na pia kuruhusu hewa kuzunguka kwa uhuru. Funga shina bila kukaza kwenye mti na kamba laini, lakini nene, ambayo haitajichimbia kwenye shina baada ya muda.
Lazima ainue nyanya zake amezifunge ili ziwe safi. Hiyo hata wakati anapiga dawa awe na muda rahisi. Wakati anakuja kutoa matunda ikiwa imekomaa inakuwa rahisi. Ukiangalia pili, ni vyema atoe ile majani pengine imezeeka kule chini ili hewa ipate kuingia vizuri, na wakati bado anapiga dawa, dawa ipate kuingia na kufikia kila maeneo kwa ile mimea.
Sasa wakulima, kama ushachukua hatua na kufuata taratibu zote za kudhibiti wadudu na magonjwa kuvamia mimea yako na bado wanakuvamia, utahitaji kutumia dawa sahihi ya wadudu ili kuondoa tatizo. Unyunyiziaji dawa ni taratibu unayopewa na mtaalamu wa mimea kwa kila mmea. Itakujulisha ni lini kupulizia na ni nini kupuliza. Pia inakuonyesha ni muda gani unahitaji kungojea baada ya kupulizia kabla ya kuvuna. Hii ni muhimu kukulinda wewe, jamii yako na wanunuzi wa mazao yako. Unapopuliza, subiri wiki 1 hadi 2 kabla ya kupuliza tena. Kukiwa na unyevu, puliza kila wiki. Kukiwa kukavu, pulizia kila wiki 2. Wakati wa kupulizia, hakikisha umejilinda vyema. Uwe na kofia, miwani, barakoa, kabuti na viatu vya mabuti. Kwa taarifa zaidi kuhusu ni dawa za wadudu zipi za kutumia, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Na kwa hilo tusafiri hadi Uganda kujifunza zaidi kuhusu hili. Kazi kwako Frob na Agi, mnatembelea wapi leo?
Leo tuko katika kijiji cha Chinangile katika mkono wa kati na tunakutana na Dorothy na Kalembe.
Dorothy anapenda maboga kwa vile ahitaji sehemu kubwa ya upanzi, pia inaleta mapato kwa haraka. Sasa tayari ana mbegu au miche za kabeji zilizo tayari na angependa kuyapanda hapa katika sehemu hii iliyotengwa. Hapa si pazuri, haifurahishi hata kwangu mimi. Tunamuhitaji mtaalam Robina Nagaya kutoka Naro, ndiye atakayetufunza mengi.
Habari Robina, karibu.
Habari Dorothy, nafurahi kuonana nawe.
Vyema kabisa.
Asante sana.
Asante kwa kuja.
Niwieni radhi, mnajuana? Hapa sina kazi.
Ndiyo, tunajuana.
Ndiyo.
Tuonyeshe mengine. Kabeji hizi zote?
Nimewekeza kwa ukuzaji wa mamboga.
Angependa kupanda kabeji hizi hapa. Je, ni wazo nzuri?
Tayari nilikuwa nimeandaa sehemu nyingine ila haipo tayari. Sasa nataka kupanda hapa ingawaje sioni mazao yakiwa mazuri.
This season you can't plant cabbages here, you can't plant sukuma, you can't plant spinach, all those crops in that family.
Msimu huu huwezi panda kabeji, huwezi panda sukuma, hata huwezi panda spinach hapa au mimea katika familia hiyo.
Because when you look at those which are still here, they already diseased.
Kwa sababu ukitazama kwa umakini, mimea ambayo iko hapa tayari imeambukizwa ugonjwa.
And it means that that disease will be carried to the other young ones which are planted here.
Na hili linamaanisha kuwa ukipanda mengine, ugonjwa huo utasambazwa kwa mimea mingine itakayopandwa hapa.
But she is more interested in vegetables. She can plant all those crops which are in Solanaceae, that is tomatoes, eggplant, even nakati can work well.
Na mshauri afanye kubadili mazao, crop rotation, mimea kutoka kwa familia tofauti ili kuweza kumaliza ugonjwa huo kutoka kwa familia moja hadi nyingine.
I advise her to crop rotate because when you crop rotate, you terminate the diseases from one particular family to another one.
Oh, from one season family. Oh, how do you feel about it?
Je, unahisi vipi?
Niko sawa, maana tayari nilikuwa na shauku. Sasa hizi nitapanda sehemu nyingine.
Wakulima, kumbukeni, kubadilisha mazao kunatakiwa kuwa kati ya jamii tofauti za mazao. Kundi la kwanza linajumuisha mboga mboga za majani kama sukuma wiki na kabeji. Kundi la pili ni nafaka kama vile mtama na mahindi. Kundi la tatu ni jamii ya maharage ikijumuisha maharage, soya na njegere. Na kundi la nne ni familia ya kilimo cha bustani na inajumuisha hoho, nyanya na viazi. Hii itasaidia kupunguza magonjwa na wadudu katika shamba lako. Pia itaboresha mnamo au muundo wa udongo na virutubisho.
Tuonane wiki ijayo tukiangazia shughuli gani nyingine tunaweza kufanya ili kuboresha kweli shamba lako.
Hapa hapa katika
Shamba Shape Up.